Mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo hali ni shwari kama unavyoona, shughuli za kawaida zinaendelea mjini. Wafanyabiashara wanafanya biashara zao kama kawaida, wale wanaochuuza wanafanya biashara zao tu pasipokuwa na hatihati yoyote, kama ilivyokuwa imekadiriwa kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 basi pangekuwepo na maandamano katika maeneo mbalimbali mwa nchi, lakini katika mji wa Eldoret mambo yanaendelea kama yalivyo. Wacha tu nizungumze na baadhi yao. Naona kuna bodaboda moja hapa. Kaka, naomba utoe barakoa, utuambie wanakuita nani na hali iko vipi huku mji wa Eldoret?
Kwa majina naitwa Mashala, mkaaji wa mjini wa Eldoret. Nina furaha sana kwa kila ambacho rais amefanya kwa kuapisha wizara wengine wapya na wageni, na kila ambacho amenena wacha ikuwe ni hivyo hivyo, na kila wizara ambaye ameapishwa hakikisha anafanya kazi na matendo ya kazi yake hivyo. Nashukuru.
Mji wa Eldoret uko vipi? Tumeona katika siku za pale nyuma palikuwepo na mambo ya maandamano, lakini leo unaona kwamba kila mtu anafanya shughuli zake, sijui mambo yalivyo. Tupatie taswira kamili.
Naam, barabara kabisa. Ni vyema kuwa kwa kila ambacho rais amefanya, amehakikisha wizara wengine wageni wapya wamekuja mjini hiyo Eldoret hivyo. Kila mtu sasa ana shughuli zake za hapa na pale. Hakuna kile ambacho kitengo kingine ambacho kinazuisha kijamii na wanakijiji wa mjini wa Eldoret hivyo.
Asante sana kaka. Kaka, unakuita nani? Mji wa Eldoret uko vipi leo? Naona hali ni tulivu.
Naitwa Kurui na venye unaona mambo, biashara inaendelea kawaida, shughuli za kawaida inaendelea vizuri na imetulia. Hakuna issue ya maandamano mingi ama nini, watu wako shughuli zao. So kwa yale mambo yenye rais amefanya leo asubuhi, tunawaambia mawaziri karibuni, mupambane na kazi ya raia. Raia wanatarajia mengi kutoka kwenu, na once more tunasema rais, congratulations. Mawaziri wenye wameletwa tunawaambia karibuni ofisi. Uamuzi wa rais ni uamuzi uliofaa na ni uamuzi ambao tunakubaliana kama raia. Chenye rais amesema ni hiyo na hatuwezi kataa. Na kama vijana tunaambia waziri wa vijana, karibu tupambane wote, na tunatarajia mengi kutoka kwako, na tunakukaribisha ukae na vijana ufanye kazi venye wanataka, uweke mambo ya vijana mbele, kwa sababu unaona issues ya vijana saa hizi ni mingi.
Asante sana kaka, wanakuita nani na mji wa Eldoret uko vipi siku ya leo?
Okay, naitwa William Cheraisi. Kama tunavyofahamu leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 kabla ya saa 8, lakini nchi imetulia, Kenya imetulia, tunaona Nairobi biashara inaendelea, lakini hapa Eldoret amani, biashara, kila kitu zinaendelea. Ile kitu labda ningeongezea ni kwamba leo walikuwa wanaapisha mawaziri CSS, na sisi tumefurahi sana kama watu wa Uasin Gishu North Rift kwa sababu tumewakilishwa vizuri, na ile kitu tungewaambia mawaziri ni kwamba kweli hii ni serikali mpya na rais amesema anataka kuona nchi ikienda mbele. Tunataka tuombe mawaziri, mkipewa kazi muwe watu wa kufanya kazi, ili next time vijana pia wasione ni kwamba mfanyi kazi, na mpunguze corruption kwa ministry zenu, muhakikisha kwamba nchi inakuwa corruption free. So sisi leo tumefurahi sana kwa sababu nchi iko na amani, na tunashukuru rais kwa kuapisha mawaziri, na tunaambia tu mawaziri wafanye kazi, na kijana ya nyumbani Murkomen, fanyia sisi kazi.
Asante sana. Naona kuna jamaa hapa, utuambie wanakuita nani, nchi iko namna gani hasa katika kanda ya eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa?
Okay, kwa majina naitwa Alex, kwa jina sana inajulikana ni Talex, mfanya biashara hapa Eldoret na upande ile Elgeyo Marakwet. Kwanza nataka kushukuru sana wananchi kwa siku ya leo kwa sababu sana sana upande hiyo tulikuwa tunasikia leo kunaweza kuwa na maandamano na maneno mingi lakini naona nchi imetulia na naamini ni kwa sababu ya ile uongozi ambao rais amefanya kuweza kuinclude kila mtu kwa serikali yake. That's why unaona kuna amani kila mahali. Zaidi wacha niguzie upande ya mawaziri. Sisi ambaye tulikuwa tunafikiria maneno ya mawaziri tunasikia itaapishwa lini, itakuwa lini, lakini leo tumefurahia sana kwa sababu tunatarajia maneno ya kazi ianze upande hii na Kenya hii yote, kwa sababu kulikuwa na ile shida ambayo ilikuwa inatokea na mashida ya mawaziri, lakini kwa saa hizi vile rais ameweza kuapisha mawaziri wake, sisi tuko na furaha sana sana sana. Sisi tuko na matarajio mengi sana kwa kijana wetu Kipchumba Murkomen.
Tuko na stadium yetu ya Kipchoge ambayo imefanywa kwa miaka mingi sana. Naamini wakati saizi ameapishwa kama waziri wa sport, naamini kazi sasa hapa watu wa Uasin Gishu tutaona maana ya hiyo kiwanja yetu ya Kipchoge Stadium, na kuna kiwanja kingine pia upande ile Elgeyo Marakwet ya Kamariny. So sisi tuko na matumaini mingi sana na hii serikali, tuko na matumaini mingi sana na hao mawaziri ambao wamewekwa. Tunangoja tuone wakifanya tu kazi. Hapo ndo tuko na tunaendelea kusema tu kwa vijana na kila mtu aendelee kudumisha amani. Otherwise hatuna mengi ya kusema, sisi tu ni kazi. Asante.
Asante, wacha tuzungumze na huyu mama anakuita nani na nchi iko namna gani?
Kwa majina ninaitwa Grace Kiplimo. Tunataka kushukuru rais wetu wa Kenya ni kwa sababu ya amani ambayo tumepata siku hii ya leo. Tunafurahi sana ni kwa sababu ya hiyo amani ambayo tuko nayo. Sisi kama wananchi wa Eldoret, wakaaji wa Eldoret, tuko na amani. Tunaona biashara zetu zinaendelea vizuri ni kwa sababu ya amani ambayo tuko nayo. Lingine nataka nishukuru mawaziri ambao walichaguliwa, the cabinet secretaries. Ninaomba tu waweze kuinua kina mama kwa sababu katika serikali hii yetu ya Kenya, especially mji wa Eldoret, kwa sababu sisi ni wakulima, tunaomba rais wetu wa Kenya aweze kuempower kina mama kwa sababu kina mama ndio ambaye wanainua uchumi ya mji huu wa Eldoret. Tunasema ni asante. Siwezi kusahau vijana wetu ambao ni GNC. Nataka niwaambie asanteni sana kwa Eldoret kwa sababu ya amani ambayo umedumisha. Ninawaomba tu vijana wetu, nyinyi ndio viongozi wa kesho, dumisheni amani. Asante sana.
Asante, nikielekea kumaliza, kaka unakuita nani kwa haraka haraka? Leo mji uko namna gani na matarajio yako kwa baraza jipya la mawaziri ambalo limeteuliwa siku ya leo?
Naitwa Kiptanui Cherambos kutoka hapa Eldoret. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 na imekuwa kazi mzuri sana kwa serikali kuapisha kwa rais, kuapisha the new cabinet. So unto them, naambia the new cabinet, let them get into the office na wafanyie kazi raia. Tena namwambia president congratulations kwa kufanya hiyo kazi.
Naona hali ya utulivu mjini, ni nini hasa imechangia labda pasikuwepo na hali yote ya mshike mshike na maandamano?
Naona iko kila hali iko shwari kabisa, hatuna neno yeyote. Hata nimetoka kwa duka kununua mzigo, we are in our business, hatuna shida yeyote.
Okay.
Thank you.
Asante kaka, wanakuita nani na matarajio yako ni yapi hasa tunapoona kwamba pamekuwepo na baraza jipya la mawaziri, tumeona hali ya utulivu Eldoret. Je, ni nini hasa limechangia pasikuwepo na hali yote ya mshike shike?
Naitwa SK kutoka hapa Uasin Gishu Eldoret. Tunashukuru sana kwa kazi ya mawaziri. Kazi ya mawaziri tunaona imefanyika mzuri. Tunashukuru Rais kwa kufanya hiyo kazi. Kwa upande ya utulivu hapa Eldoret, tunashukuru gavana wetu His Excellency Chelilim kwa kuongea na vijana hapa Uasin Gishu, utulivu kabisa. Tunaona kazi inaendelea, kazi yenye tunafanya hapa Uasin Gishu, tunapanga miradi ya tarehe 15 hapa itengenezwe.